Kwa zaidi ya familia 50 za maskwota zitalazimika kukesha kwenye kijibaridi baada ya nyumba zao kubomolewa na maafisa wa polisi katika eneo la Block 10, kaunti ya Uasin Gishu. Familia hizo sasa hazina pa kwenda huku wakilalamikia jinsi maafisa hao walitumia nguvu kupita kiasi ili kuwafurusha. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Familia hizi zimedai kuishi kwenye ardhi hii kwa zaidi ya miaka 50, lakini sasa serikali imewatimua ili kufanikisha ujenzi wa hospitali mpya ya rufaa ya mafunzo ya Moi, huku akiwaacha maskwota hawa hoi.
Sina nguvu, sina nini, na ninakaa hapa mwaka karibu 70. Ninalalia watoto hapa wanakuwa watu wazima, wanazaa watoto wazima.
Tulipatiwa ya kwanza tarehe ya siku 14, alafu hii ingine ya tarehe ya nini ya rifaro ilipokuja nikachanganyikiwa kwa sababu niko na mgonjwa kwa nyumba na niko na watoto. Sasa nikasema vile serikali itafanya, mi sina nguvu.
Wamesalia uchi sasa kwa ardhi ambayo wanadai walirithi kutoka kwa mababu zao.
Bomolee nyumba na sisi tutalala wapi? Uhuru atuangalie, anatuangalia na macho ya huruma, atuonekanie tu.
Kinachokeketa maini zaidi ni namna polisi walivyotumia nguvu kuzidi kiasi. Aidha, naibu kamishna wa eneo la Soi Hassan Bule amesema kuwa maskwota hao walipewa makataa ya siku 21 lakini wakajitia mnazo. Elvis Kosgei, KTN News.